Vijana walikuwa wanataka kuweza kumwimbia Mungu. Karibu sana kwa kuweza kukomboa wakati, na baada ya hapo kuna kijana ama binti dada Rosela. Dada Rose, nilikuwa nataka kumshukuru Mungu kupitia wimbo. Karibu kwanza kwa vijana na baadaye dada Rose ataweza kukamatia. Mungu awabariki. Karibu sana.
Tukuzamure icyubahiro w'Amana, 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 tukuzamure icyubahiro Shukuru Mungu kama kuna maajabu ambayo anaendelea kutenda katika maisha yangu na maisha yetu. Kwanza cha muhimu, najua kwamba mama ameshashukuru. Najua kwamba mama ameshashukuru, lakini nahitaji tena kumshukuru Mungu kwa sababu namuona tena mdogo wangu tena anasimama hapa. Yaani ni jambo ambalo namshukuru Mungu sana kwa sababu wakati amekuwa hospitalini nimekuwa nikikosa amani hata kukula.
Amen.
Yaani sijui, nimekuwa tu nikimumisi sana. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kumuona tena mdogo wangu akiwa hai na kuna tena kule.
Amen.
Na wimbo la kumshukuru Mungu.
Amen.
On a far land, on a faraway land, it's a beautiful home of the soul. With the Jesus on high, who never shall die. It's a land where we never grow old. Never grow old, never grow old. In the land where we'll never grow old. Never grow old, never grow old. In the land where we'll never grow old. Never grow old, never grow old. In the land where we'll never grow old. Never grow old, never grow old. In the land where we'll never grow old. In the beautiful home where we'll never know, it shall be in the sweet by and by. As we praise to the King for eternity, it's a land where we never shall die. Never grow old, never grow. In a land where we never grow old. Never grow old, never grow. In a land where we'll never grow old. Never grow old, never grow. In the land where we'll never grow old. Never grow old, never grow. In the land where we'll never grow old. When the work is done and the love is one, and the troubles and trials are over, all of sorrow be end, and the hope will be blessed. In the Lord wants to honor before. Never grow old, never grow old, never grow. In the land where we'll never grow old. Never grow old, never grow. In the land where we'll never grow. Never grow old, never grow old, never grow. In the land where we'll never grow old. Never grow old, never grow. In the land where we'll never grow old. Amen. Nimekuwa naomba na Papa Bela niletee nani kapu la sadaka nimtolee Mungu zawadi.
Ndiyo. Bwana wabariki sana za hapa kwa wandugu zetu. Mungu akubariki sana ndugu.
Kuweza kujitambulisha inaweza kuwa ni jambo nzuri sana. Mungu akubariki sana.
Ndio. Haleluya, kanisa ya Bwana.
Amen.
Kwa majina naitwa Malega Mbindula.
Ndio.
Nimependa kuja kusanyika na nyinyi kwa siku ya leo.
Amen. Amen. Asante sana, Mungu akubariki ndugu yetu.
Haleluya, kanisa ya Bwana.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Jibu na nimependa kuja kushirika na kanisa leo.
Amen. Asante sana, Mungu awabariki. Tuwapige makofi kwa kuwapokea. Tunashukuru sana kukuja kwenu hapa ni baraka. Mungu awabariki sana wapendwa wetu. Mnaweza kukaa chini. Ndio tunaingia kwa wadada. Kama unaweza kukuja mara mbili, unaweza kama ndio the second time you come here, so you can stand and present yourself. It can be better. So kama ndio mara ya kwanza ama mara ya pili kuweza kukuja, ni vizuri tu kutusalimia na kuweza kujitambulisha, kwa sababu turu ya kwanza ulipokuja wamoja hawakuweza kukuona. Sasa inaweza kuwa vizuri sana kwa kuweza kujitambulisha, inaweza kuwa jambo zuri. Karibu sana kwa wadada zetu.
Amena.
Amen, amen.
Kwa majina naitwa Alianse Rebeka.
Ndio.
Sio mara ya kwanza kuja hapa, ndio maana nilikuwa nimeikala na Mungu awabariki.
Amen, amen. Asante sana Rebeka. Ndio. Kuna dada mwingine, karibu.
Haleluya.
Amen.
Naitwa Kiza. Nikeke kuwaona.
Amen. Karibu sana dada Kiza na dada yetu Rebeka. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Amen.
Kwa hiyo tunaendelea, kuna mtumishi wa Mungu ambaye ametokea Chicago, Illinois, na yeye tutaweza kumkaribisha na ataweza pia kuweza kumtambulisha mwenzake ambaye waliweza kusaidiana safari na kuweza kumpatia nafasi kidogo ya kuweza kutusalimia katika sauti inakuwa kama inaongezeka.
Iko sawa.
Ndio tutamkaribisha mtumishi wa Mungu. Ye mwenyewe nilimtaja mara ya kwanza, lakini ye pekee atakuja kujitambulisha na kuweza kusalimia.
Amen.
Mungu atubariki sana. Karibu sana. Karibu.
Hallelujah. Amen. Hey.
Bwana Mungu amebarikie sana.
Amen.
Niko na furaha sababu tunafika ndani ya nyumba ya baba yetu, na tuko bageni muhimu kini, lakini hapana hapa.
Amen.
Hapa tunajua sisi tuko kwetu huko.
Amen.
Amen. Mungu asifiwe kwa kuwa tulifika salama.
Hallelujah.
Mimi ni ndugu yenu Augustin Kamango, niko huko Chicago, Illinois, pa city ya Rockford. Nilitembea na ndugu Kiansi, yuko hapa, naweza kusimama mbele.
Praise the Lord.
Amen.
Ya, mimi ni ndugu Kiansi kama vile mtumishi anasema, nishasikia uwepo wa Mungu hapa. Mungu amebariki.
Amen.
Ilikuwa siku mingi sana tulikuwa napendaka tufike hapa. Leo ndio siku yenye Mungu alitayarisha. Na ndio maana tunasema Mungu apewe sifa kwa hiyo.
Amen. Amen.
Mpokee masalimio ya wandugu zenu na wadada yenu kutokea Rockford, waliwasalimia mjina la Yesu Kristo.
Amen.